Okay, kuna video moja nimeisikiliza nimecheka sana, tuisikilize hapa.
Kama mbu atamuuma mtu mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi na malaria, kisha akaenda kamuuma mtu mwingine ambaye hana maambukizi hayo magonjwa, huyu mtu mpya ataambukizwa malaria tu.
Ndiyo.
Ina maana mbu ana uwezo wa kuua virusi vya ukimwi. Sasa kwa nini supu ya mbu isitumike kutibu ukimwi?
Okay, siku moja kuna mtu ashai kuniuliza kwa sababu gani mbu anaweza akasambaza malaria lakini hawezi kusambaza ukimwi? Issue ni iko hivi, mbu akija wewe kunyonya damu yako akaenda pia kwa mtu mwingine, kule haendi kumwekea damu, anaenda kumwekea mate alafu anachukua damu. Kwa hiyo mbu yeye siku zote huaga hainject damu kwa mtu mwingine, ila always yeye anachukua damu. Kwa hiyo akija kwako yeye atachukua damu yako, akija kwa wewe atachukua tena damu, akija kwa wewe tena atachukua damu. Kwa hiyo huaga anachukua tu yeye damu. Sasa what happens mpaka anaweza akaambukiza malaria kutoka kwa mtu fulani, mtu A kwenda kwa mtu B, ni kwamba akienda kwa mtu A akichukua damu yake yenye wale malaria parasite, wale protozoa wa malaria, kuna namna wale parasite wa malaria wale wanakuwa wanatoka kwenye damu ile ambayo ameinyonya, wanaenda mpaka kwenye tezi zake za mate. Sasa the thing ni kwamba ili mbu aweze kukung'ata na kuchukua damu yako vizuri, inabidi kwanza akuwekee mate yake. Yale mate yake yanakuwa yanalainisha damu, kwamba ili damu isigande. Anakuinjektia kwanza mate yake, akimaliza ndo anachukua damu. Sasa ule muda ambapo anainject yale mate, ndo kama yeye ana vidudu vya malaria anaweza kuingizia wewe, lakini sio kwamba kunakuwa kuna contact ya damu ya mtu mmoja na damu ya mtu mwingine. Sasa mpaka ukimwi usambae, inabidi kirusi cha ukimwi kichukuliwe na mbu alafu kipelekwe kwa mtu mwingine. Sasa mbu huwaga hafanyagi hivyo, lakini pia virusi vya ukimwi kwenye mwili wa mbu huwaga haviwezi kusurvive vizuri, kwa sababu virusi vya ukimwi vina target cells zake ambazo it happens kwamba sisi binadamu tunazo, lakini mbu hawana. Kwa hiyo huwaga wanakufa yani wakiingia kwa mbu. Kwa binadamu the same way, kama wewe ukinywa virusi vya ukimwi, most likely kama wewe utumbo wako haujachanika, vile virusi vitakuwa digested, vitakufa. Lakini kama tayari vimeshaingia kwenye damu ya binadamu na vishaanza kufanya effect yake, then kunywa kitu ambacho kingeweza kumuua haiwezi kasaidia chochote, kwa sababu hata sisi wenyewe kwenye matumbo yetu kuna hydrochloric acid, kuna acid kwenye tumbo. Ile acid ile ukimuweka kirusi cha ukimwi pale kinakufa, na tunayo kwenye matumbo yetu kila siku. Kwa hiyo kwa jinsi inavyotokea ni kwamba kwenye damu na kwenye mmeng'enyo wa chakula ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo hata ukinywa supu ya kitu ambacho kinaweza kikaua ukimwi, sio kwamba kitaenda humo ndani kitaenda kuua ukimwi. Dawa zile za kufubaza virusi vya ukimwi zina work in a very tricky way. Kuna namna fulani inafanya, sio kitu chochote ambacho kinaweza kikaua virusi then ukikila kinaweza kikaenda kwenye damu kikaua hivyo virusi. Yeah, kwa hiyo ndio iko hivyo. By the way, naitwa Dr. Noel. Kama unapenda tips za afya na za sayansi kama hizi, please consider following me.